1.2. Japo kisiwa cha Chale kilichoko kaunti ya Kwale kilikuwa chini ya makavazi ya kitaifa kikisimamiwa na shirika la wanyamapori nchini KWS, EACC inasema jumla ya ekari 31 zilimegwa kutoka kwa ekari 124 zinazojumuisha kisiwa chote. Tobias Chanji na taarifa hiyo.
Chini ya miezi miwili baada ya kutoa ardhi katika kisiwa cha Kisite Mpunguti, eneo maarufu la kiutalii, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC sasa imetoa.
Nimezaliwa leo, sababu hii sehemu ilikuwa inatuliza sana.
Na letu ni kusema kwamba tutaweza kushirikiana pamoja na county government kuweza kuhakikisha kwamba Marine National Reserve ya Diani inafanya kazi vile inavyotakikana kisheria.
Kwenye uamuzi huo, mahakama ilikubaliana na EACC kwamba Chale ni kisiwa kilichoorodheshwa kwenye gazeti rasmi la serikali kama sehemu ya maabadi au kaya, na kuongeza kwamba ni mali ya umma isiyostahili kuuzwa.
Walitengeneza settlement scheme huku mainland na wakaamua kuwa ile settlement scheme eti hii kisiwa ina squatters hapa ndani, na wale squatters lazima pia wakatiwe iwe kipande ya ile settlement scheme yote. Hapa eka 31 zikakatwa zikagawanywa watu ambao hawa, wale kwa kizungu wanaitwa dummy people, people who don't exist, watu ambao hawako, majina ya urongo, vitambulisho vya urongo, watu wa urongo.
Viongozi katika kaunti ya Kwale wamepongeza hatua hiyo, wakisema kuna visa vingine vingi vya aina hii vinavyofaa kutatuliwa.
Jua counties mara nyingi na EACC huwa tunaendanga vibaya, lakini pia tumeona the good side ambayo EACC wanafanya na county pia ya kutetea ardhi zetu.
Madamuna hii ardhi imerudi kwetu sisi kwa wananchi, itarudi kwao, tutazidi kuilinda hii ardhi na hakuna mtu ataweza kunyang'anya ardhi hii ya watu wetu hapa Kwale. Na sio hii peke yake, ziko nyingi Bwana Mbarak, ziko nyingi ambazo tutakuja kuzungumza kwenye ofisini ndio tuelezee kwamba ardhi zetu zimenyakuliwa na ubanyenye.
Baada ya kutoa sehemu kadhaa katika kisiwa hiki cha Chale, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi sasa inasema kuwa itaangazia visiwa vingine katika eneo la Pwani. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.